Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Watukufu kina mama, sasa tunaanza darasa letu hili ya tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa bado tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii tutaondokea aya ya 11. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bado ikumbukwe kwamba tunaendelea na juu ya matukio haya ya uzinifu pamoja na hukumu zake zilizowekwa kwa hapa duniani. Sasa Mungu anaendelea kusema, innal ladhina ja'u bil ifki, hakika wale ambao wamekuja na uzushi. Innal ladhina ja'u bil ifki, hakika wale waliokuja na uzushi. Usbatun minkum, ni jamaa miongoni mwenu. Usbatun minkum, ni jamaa miongoni mwenu. Kama inavyotambulikana kwamba Mama Aisha radhiyallahu anha alipatwa na mtihani kwa kuzuliwa tukio kubwa ambalo linawajibisha kifo, nalo ni swali zima la kuzini na bwana mmoja anaitwa Safwan. Na tukio hilo lilimkondesha na likampa homa kubwa baada ya kupata habari yale yanayosemwa na watu, na yeye akiwa hana taarifa hiyo. Sasa Mungu anasema, innal ladhina ja'u bil ifki, hakika wale walioleta uzushi juu ya Aisha mama wa umini kwamba amezini. Usbatun minkum, hao ni jamaa miongoni mwenu. Usbatun minkum, hao ni jamaa miongoni mwenu. Na hao walikuwa ni mmojawapo Abdillahi bin Ubay bin Saluli, na mwingine alikuwa anaitwa Mastahi mwanamke huyo, na mwingine anaitwa Hamnatu binti Jahshi. Kama ilivyozoeleka, mara nyingi unapotokezea uzushi, basi na jamaa zako wanakuwa wameshiriki au ndio wanaozusha hilo. Kwa mfano huo ndivyo ilivyotokezea kwa Mama Aisha aliposingiziwa amezini. Waliozusha uzushi ule ni jamaa zake, ni jamaa wa Abu Bakari Siddiqi ambao wengine anawalisha yeye, lakini ndio waliomtuhumu na kumvumisha vibaya kwamba amezini. Na kama tunavyoona kwamba zinaa ya mtu wa kawaida kama watu huidogosha na kuipa nguvu, zinaa ya yule anayeonekana ni mkubwa, Sasa Mama Aisha alikuwa ni mke wa Mtume, kwa hiyo uvumi wake ulikuwa ni mkubwa sana, na Mtume alikuwa na maadui. Kwa hiyo ulipokuja uvumi huu, wanafiki pia walishiriki na kusema kwamba Aisha amezini kwa tukio hili lifuatalo. Na asili ya uvumi huo, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama. Anasema Mama Aisha, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika vita vimoja, baada ya kuwa imeshashuka amri ya wanawake kujihifadhi, baada ya kuwa imeshuka amri kutoka kwa Mungu wanawake wote wajihifadhi. Sasa anasema vita vikamalizika vile, na Mtume akarejea na msafara, na msafara ule ukawa umeondoka na mpaka ukaingiliwa na wakati wa usiku. Na kawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasafiri usiku. Sasa anasema Mama Aisha, famashaitu wa qadaitu shani, nimekwenda kwa ajili ya kukidhi haja, na matokeo yake ule msafara ukawa unakwenda kidogo kidogo. Lakini anasema tahamaki, kidani changu kikawa kimekatika, kidani cha Mama Aisha kikakatika, akaja akajigundua hanacho. Anasema farajatu altamisuhu, nikarudi nyuma kukitafuta. Sasa wale wanaobeba kile kiriri cha kupandia mnyama anasema kwa vile ni usiku, walikichukua juu kwa juu, kama ni mke wa mkubwa. Sasa wanadhania kwamba mimi nimo mule. Na anasema siku hizo wanawake walikuwa ni wepesi wa mwili, ni wembamba, hawana uzito wote. Sasa alipokibeba kile wakakiweka mahali pake, walidhania mimi nimo, kwa sababu wanasema siku hizo wanawake walikuwa wanakula chakula kidogo. Sasa Mama Aisha anasema nikakikutia kidani changu kile kimeanguka. Anasema wajiitu baada masaru, na nikaja watu washaondoka. Na hii Mama Aisha kuangusha kidani ni matukio mawili haya. Ilivyoshuka aya kutayamam, sijui anafunga vipi na mtoto mdogo mpaka mambo yanaanguka. Lakini na tukio hili anasema kwamba kimeanguka kidani changu na nikarudi nyuma kukitafuta. Tahamaki, wale wanaobeba kile kiriri anachopandia mnyama wakadhania ndo yumo tu usiku, wakabeba. Na wanawake anasema siku hizo walikuwa ni wembamba. Nasema kidani changu nikakikutia, lakini baada ya kuwa watu washatangulia hatua mbele na Mtume hana habari nini kimefanyika. Anasema fajalastu fil manzili alladhi kuntu fihi, nikakaa pale pale nilipokuwepo. Nasema wadhanantu anna alqauma sayafqidunani fayarjiuna ilayya. Maisha anasema nikadhania kwamba watu watakaponikosa kule watarejea kwangu mimi, waniangalie maeneo walioniacha, wanitafute. Faghalabatni ainaya, ukanighilibu mimi usingizi, fanumtu, nikalala. Nasema maisha nikalala. Na siku hizo ana miaka hiyo 16, 16, 15, ni mtoto mdogo, mwanamke mkubwa mkubwa. Mtume hana habari huko kwamba ishapotelewa. Anasema fanimtu, nikalala, fanimtu, nikalala.
Wakana Safwanu kad arasa min warai ljaishi, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Safwan, huyu alikuwa anakaa nyuma ya msafara, uko kama huko juu, yeye uko huku anaangalia kitu kitakachokuwa kimemdondoka mtu. Sasa matokeo yake yule Safwan akaja, faraa sawada insani, akaona weusi wa mtu naimu umelala pale, akaona weusi wa mtu umelala. Anasema Maisha, Safwani alinijua mimi kwa sababu alikuwa akishahi kuniona huko, na alikuwa ananiona kabla ya kuamrishwa kuvaa hijabu wale wanawake na kwa wake wa Mtume kuziba uso. Walikuwa wake wa Mtume anaziba uso moja kwa moja. Anasema fastaikadhtu, nikaamka, bistirjaihi, kwa kule kusema kwake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Safwanu yule akamuona Mama Aisha amelala na ilikuwa hajafunika uso. Sasa yule Mama Aisha aliposikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anasema nikaamka, fakhamartu wajhi, haraka nikauziba uso wangu kwa nikabu. Anasema fakhamartu wajhi bijilbabi, nikaufunika uso wangu kwa baibui langu. Anasema Mama Aisha, wallahi ma kallamani, wallahi Safwan hakunisemesha mimi baada ya neno hilo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Aisha uko hapa, msafara uko huko, kapotea. Ma kallamani bikalimatin. Safwan ibn Asal nini, Safwan anasema Mama Aisha hakunisemesha mimi bikalimatin, kwa neno lolote, wala samitu minhu kalimatan, wala sikusikia kutoka kwake neno lolote, ghaira istirjaihi, isipokuwa kule kusema kwake inna ilaihi rajiun. Yule Safwan akainamisha kipando chake ili Mama Aisha apande juu ya mnyama yule aliyekuwa naye. Anasema Mama Aisha, farakibtuha, nikampanda, fantalaka yakudu birrahila, yule Safwani akawa yuko chini, mimi niko juu ya mnyama, ananiongoza kufuatia msafara ulikokwenda. Anasema hata ataina aljaisha, mpaka tukalikutia jeshi. Tena wakati gani walipolikutia? Wakati wa mchana wa dhuhuri, limesimama mahali fulani kwa sababu ya joto jingi. Lakini Mtume alikuwa bado hajajua kwamba Mama Aisha hayumo kwenye msafara, sababu na wanawake walikuwemo. Anasema Mama Aisha, fahalaka man halaka, akaangamia mwenye kuangamia kwa sababu ya uongo. Wakana alladhi tawalla kibarahu, na yule aliyekuwa katawalia kubwa, yani kiongozi mkuu wa uvumi ule ni Abdullah ibn Ubay bin Saluli. Huyu ndiye aliyavumisha na kushika hatamu. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule mzuri awe na mwanamme kucha nzima, ifike asubuhi wako wote wako faragha, afike naye huku ikiwa salama hajamzini. Aisha kashaziniwa, tumefahamiana eh? Kwa hiyo tena na watu dhaifu wakati huo wakaunga mkono, maswahaba wengine wakawa kwenye utata mkubwa, iwe kweli Aisha amezini? Iwe kweli Mungu kamwozesha mtume wake mwanamke anayejua atakuwa mzinifu? Iwe kweli ndo Mungu atampa aibu mtume wake? Ikawa zahama kubwa kweli kweli, mji wote wa Madina unavuma, Aisha amezini, wengine hajazini. Hii ikawa kishindo kikubwa, wanafiki wamefurahi kwamba mtume atakuwa hana nini, hana uso. Sasa mtume hawezi kumwambia Aisha umezini, kwa sababu ni kosa kubwa hilo, ndo tushalipita. Ukimwambia mke umezini, ina maana utoe ushahidi au upigwe bakora 100. Nini Mwende mkajilani au kiri nimesingizia, upigwe bakora 80, sio 100, bakora 80. Mtume hawezi kumwambia Aisha amezini, kwa sababu akilisema hilo atoe ushahidi na hajamuona kwa mashahidi wanne, lakini vile vile itabidi wakajilaani. Kwa hiyo Mtume akakaa kimya. Ikawa Mtume akiingia nyumbani kwa mama Aisha anamsalimia tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aisha anaitikia kwa sababu alichelewa, Aisha hajasikia, na aliposikia akawa na homa. Kwa hiyo homa ikawa ni kubwa kweli kweli, na Mtume ikawa akiingia kwa mama Aisha kapata wasiwasi kama ni binadamu mke wake kwa anavyovumishwa, lakini hasemi kwamba amezini. Kwa hiyo mama Aisha akamuomba ruhusa Mtume, ya Rasulullah, na kuomba nikaugulie kwetu kama mwezi mzima hivi. Na lile neno lilivuma karibuni mwezi mzima, na Qur'ani ikawa haijashuka juu ya kumtakasa mama Aisha kuwa hajazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uso. Watu wanasema wanafiki na wasiokuwa wanafiki, Aisha bana keshazini, haiwezekani mwanamme mzima awe na mwanamke kucha nzima na nusu kutwa halafu pawe usalama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaita baadhi ya maswahaba kuwataka ushauri, mnaonaje? Hebu nisaidieni mawazo haya wanayosema watu yanaingia akilini, yana ukweli hayana? Maswahaba wale kina Ali ibn Abi Talib, kina Umar wale na Abubakari naye hana uso, kwa sababu ndo kama Aisha kazini, ndo hana uso tena, kumbe kamwozesha Mtume mtoto mzinifu. Masahaba wale wakamwambia Rasulullah, tulia, usiwe na wasiwasi, Aisha hajazini. Ikawa kuna kikundi cha maswahaba kinapinga hilo, haiwezekani kwamba ndo Mungu amwozeshe mtume wake kipenzi mke mzinifu aliyemjua ni mzinifu amwozeshe, haiwezekani. Kukawa kuna kipindi ni kikundi kinakataa katakata, lakini kina sisi midomo ovyo, ikawa tena tunavumisha. Ndo tungelikuweko wakati huo, ndo ingelikuwa hivyo hivyo. Baadhi ya maswahaba wakaambia Rasulullah, mimi nimemuuliza mke wangu, hebu niambie mke wangu, kama ndiyo wewe tukio hili lingelikupata ungelizini? Anasema siwezi kuzini, huyo mimi, na kwa mnavyomjua Aisha ucha Mungu wake hajazini. Kwa hiyo Mtume kidogo nafsi yake ikaja juu, na ikawa wale wakeweza wa Mtume wanasema Aisha hawezi kuzini, ucha Mungu wake ni mkubwa na utoto wake, ucha Mungu wake ni mkubwa. Ni mwanamke anayelala kwenye chungu ya mchanga usiku, anaegemea kama Mtume hayuko, ili asilale sana, afanye ibada. Kwa hiyo akiwa Mtume wakathibitisha kwamba Aisha hajazini. Hebu niambieni nyinyi kina mama, uwe na mke mwenzako anakuuma, utokezee uvumi huu keshazini, hebu semeni, si utapepea moto we? Utapepea nini? Moto kweli. Mimi nilikwambia wewe mwanamke hafai, lakini ukaniona hivi. Tena utajifanya mwema hapo, unamharibia mumeo keshazini. Mimi kwa nilivyosikia, tena utazidi kumchafua na kumpandisha pressure. Lakini wenzetu hawakuwa hivyo, wanamjua mama Aisha anapendwa sana kuliko Mtume, lakini Mtume mwadilifu, wote anawapenda, kuna moyo tu hawezi kuumiliki. Na akaambia Rasulullah, hajazini Aisha. Hivi ndivyo alivyokuwa. Lakini kwa zama zetu hizi, kama hutakwenda kutafuta mtu wa mawio, bahati. Au mnasemaje? Tena wewe ndo msemaji mkuu, ili mwenzako aachwe na apate aibu. Si nimewahi kusema hapa, kuna mtu mmoja kapita kwenye kaburi La juzi juzi, si la zamani, makapita makaburini. Kauliza kaburi la nani ile zuri, liko sawa sawa. Alipoambiwa lile ndo la mke mwenzako, asema ndo maana limepinda. Sasa mke mwenzako itokezea aibu hii, alafu umtakase, ama we utakuwa ni mtu mzuri. Sasa baada ya kupelekwa Aisha kwa Abubakari kuruhusiwa, yani kwa babake, Mtume alikuwa anakwenda kumsalimia, na siku moja akakaa kitako Mtume akamwambia, sikiliza Aisha, watu wanasema wanayosema, mimi ninakuuliza hivi, ikiwa Aisha umezini, kubali upitishiwe adhabu hapa hapa, uliwe kwa mawe. Na ikiwa Aisha hujazini, basi Mungu ni shahidi, atashusha aya itakutakasa. Mtume alikuwa kapata wakati mgumu, akamwambia, sikiliza ya Rasulullah, nikisema nimezini, Mungu anashuhudia mimi sijazini na itakuwa ninadanganya. Lakini na nikisema sijazini, watu hawaniamini, hawaamini ukweli huo. Hakuzidisha, akamwambia Rasulullah, ikiwa nitasema nimezini, Mungu anashuhudia mimi sijazini, lakini na kama nitakataa sijazini, watu hawakubaliani na kauli hiyo. Sasa hapa Jibrilu kakaa muda mrefu hajashuka kwa Mtume, karibuni mwezi mmoja. Tumefahamiana eh? Lakini baadaye Mungu ndo akaja akaishusha aya hii, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale waliokuja na uzushi huu, usbatun minkum, ni jamaa miongoni mwenu, ni nyinyi kwa nyinyi, hawa ni watu wenu. Tena tutakuja kuona walikuwa hawa wanafadhiliwa, kula kwao wanakula kwa nguvu za Abubakari, lakini ndio waliomsingizia mwanawe amezini. Kwa hiyo na Abubakari utakuja kuona kaja juu. Mfahamiana? Abubakari alikuja juu akasema, sitowapeni chakula nyie, mnanifadhaisha kiasi hiki, mnamfadhaisha mke wa Mtume. Lakini tutakujaona ikaja aya, hapana, tulia Abubakari, endelea kuwapa chakula kama kawaida, usijizuie na uhisani wako kwa sababu ya dhambi hizo wanazozifanya. Tumefahamiana? Sasa ukadhihiri ukweli, na hapo mbele tutaona kuanzia aya hii Mama Aisha alikuwa akijisifu sana, alikuwa akijisifu sana kweli kweli mbele ya wakiweza, maana wake wa Mtume ilikuwa hujisifusifu wengine, ilikuwa akijisifia, mimi Mungu kanitakasa mwenyewe. Tutazikutia aya huko kwamba mimi ni mtu mzuri, si mzinifu, si hivi na vile. Kuna Zainabu binti Jashi alikuwa akijisifu, mimi nimewezeshwa mbinguni, mashahidi malaika, nyinyi mmewezeshwa na wake, mmewezeshwa na wazee wenu. Maana kujisifusifu ndo maumbile ya kina mama eh? Kwa hiyo hata wake wa Mtume ilikuwa hujisifusifu kwamba nyinyi mumeozeshwa na baba zenu huko, mimi nimeozeshwa mbinguni. Mtume akaja akaambiwa ingia ndani tu. Lakini na Mama Aisha naye alikuwa akijisifia kutakaswa na Mungu kwamba ye ni mtu mzuri na Mtume ni mtu mzuri. Kwa hiyo aya hiyo tuliyoisoma, hiyo ndiyo sababu ya kushuka kwake, ilikuwa inamtakasa Mama Aisha kwamba ni mtu mzuri, hajapatapo kuzini. Sasa Mungu akasema, la tahsabuhu Musiudhanie uongo huu wenye waumini, sharran lakum, kwamba ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, bali huwa ni kheri kwenu. Ukizuliwa uongo na sio kweli, usidhanie ni shari, hiyo ni kheri, kwa sababu ukistahimili Mungu anakulipa thawabu. Na kwa Aisha bahati nzuri ndo imekuja utakaso maalum wa kumtakasa, hajafanya hilo. Na pia yule Safwan na yeye amekuja kutakaswa, hajafanya hilo. Kwa hiyo la tahsabuhu sharran lakum, msiudhanie uongo huu kuwa ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni kheri kwenu, mtapata sababu ya pepo kwa ustahamilivu wenu. Mefahamiana eh? Baada ya yale mengi yatakayokuwa yametokea. Likulli mri'in, ana kila mtu, minhum, miongoni mwa hao waliozusha uongo huo, maktasaba min alithmi, kwa kile alichokichuma katika madhambi. Likulli mri'in minhum, ana kila mtu miongoni mwa hao, maktasaba, kile alichokichuma, min alithmi, katika madhambi. Kila mmoja atapata kwa kadiri yake. Walladhi tawalla kibrahu, na yule aliyetawalia kubwa lake, minhum, miongoni mwa hao, yani yule mwanzilishi hasa wa kutangaza uongo huo, jamani, Aisha kashazini. Walladhi tawalla kibrahu, na yule aliyetawalia kubwa lao, minhum, miongoni mwa hao, mwanzilishi wa kutoa taarifa za nini, mwanzilishi wa kutoa taarifa za uovu huo, yani mwenezaji wa taarifa hizo, ambaye ni Abdullah ibn Ubayya ibn Salul, mnafiki, lahu adhabun adhim, atapata adhabu kubwa huyo, nao ni moto wa Jahannam. Huyo alikuwa ni mnafiki Abdullah ibn Ubayya bin Salul, kumzushia uongo kipenzi wa Mtume Mama Aisha radhiyallahu anha dhidi ya Bwana Safwan. Kwa hiyo hapa tutaweka na tuone pia kwamba mitihani ni kitu cha kawaida, na mtihani si kwamba lazima uwe ni maradhi tu. Hata Mungu kukuletea jambo likawa linavumishwa, umefanya na hujafanya. Tumefahamiana eh? Na huu uzushi unakuwepo tu hata hapa msikitini. Jitimai ya mwanzo tulivumishwa vibaya sana kwamba wengine wameiba pesa nyingi, nikiwemo mimi, sijui wengine wamechukua masanduku, sijui wamechukua milioni 20, wakati ambapo mimi kimahesabu nilikuwa nikitumia pesa zangu ili ujenzi uende, mara nyingine hapana chochote. Basi kama nina 200,000 3,000 ninakopesha, na kama pakudhulumiwa, mimi ndo nimedhulumika zaidi kwa juhudi niliyofanya, lakini mlipaji ni Mungu. Basi watu walisema uovu huu aliyewazisha huwa anapata dhambi nyingi zaidi, na wale waliounga mkono nao wanapata madhambi kwa kiasi chao. Kwa hiyo unapozuliwa uongo, basi mshukuru Mungu, stahimili, kweli itadhihiri, lakini atamlipa kila mtu linalostahiki. Kwa hiyo na wewe unaweza kuzuliwa uongo mfano huu, kazuliwa uongo mwingine, basi usende kugombana. Mshukuru Mungu aliyewajalia hawa watu wakayasema haya ambayo yatakutakasa wewe na yatasababisha pepo siku ya Kiyama kwa sababu ya subra. Usende kugombana na mtu, ni fulani nasikia we uko hivi uko hivi, utakuwa umefeli. Lakini kaa kimya, Mungu atakusaidia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutaweka hapa na inshallah tutakuja kuendelea darasa nyingine kikiwa kisa hicho kinaendelea. Hilo tukio litakuwa bado linaendelea, litachukua aya nyingi hilo. Tumefahamiana eh? Hapo ndo mwanzoni tu pa kuanzia tukio hilo la Mama Aisha kusingiziwa zina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.